Mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Living Hope, na kusalimu katika jina la Yesu kutoka katika jiji la kitalii la Arusha, makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, Geneva ya Africa, the Geneva of Africa, na kusalimu sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea salamu zangu za upendo hapo ulipo, ndugu mfuatiliaji wangu na mtazamaji wa chaneli hii. Niendelee kukusihi sana kwamba uendelee kusubscribe kwa wale ambao wameweza kupitia video zetu na hawajasubscribe, nikusihi sana uweze kusubscribe na pia uendelee kufuatilia na kushare pia kwa wale ambao pia wanaweza wakafikiwa na ujumbe huu wa neema ukapata kuwabariki. Wapo watu ambao wanahitaji matumaini na lipo tumaini kwa ajili yao. Wapo watu ambao wanahitaji maneno haya ambayo wewe ndugu mtazamaji unayapata. Haya maneno unayopata mpendwa, kuna mtu anayahitaji. Hili tumaini lenye uzima, tumaini lililo hai, the living hope. Kuna mtu anahitaji tumaini lililo hai. Kuna matumaini yaliyokufa. Kuna watu ambao wameweka matumaini yao kwenye vitu ambavyo havina uhai, lakini lipo tumaini lililo hai katika Kristo Yesu na katika neno lake. Basi sasa nikuletee maneno mafupi ambayo yananipeleka moja kwa moja kukuombea ndugu mtazamaji, rafiki yangu, popote pale ulipo. Wengine wako Russia, nawaona sana watu wa Russia, naona sana watu wa US, Marekani kule, naona watu wa Tanzania, marafiki zangu, asanteni sana, asanteni sana watu wa pande mbalimbali za dunia ambao mnafuatilia chaneli hii na mnaendelea kubarikiwa sana na ujumbe huu ambao Mungu ametupa kuwafikisheni ninyi. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4, Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 4, ule mstari wa 9 na wa 10, tunaona maombi ambayo mtu mmoja anaitwa Yabesi aliyafanya, yakabadilisha kabisa maisha yake, yakapindua mwelekeo wa maisha yake, yakarevolutionize maisha yake. Na maombi haya bila shaka yataweza kureshape, yataweza kuredirect, yataweza kuelekeza upya hatima yako utakapoomba na mimi maombi haya. Nataka nisome maneno haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na ule wa 10. Maneno ya Mungu yanasema hivi: naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kuizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Naye Mungu akamjalia yale aliyoyaomba. Yabesi alizaliwa katika hali ngumu sana ambayo ilimfanya apate jina baya, jina linalotokana na kuzaliwa kwake, jina ambalo linaendana na circumstances au mazingira ambayo yalipelekea kuzaliwa kwake. Alizaliwa kwa huzuni. Hatujui kwamba alizaliwa kwa huzuni kivipi, Biblia haisemi. Na mama yake alipompa hili jina hakuelezea kwa undani kwamba alikuwa amezaliwa kwa huzuni kwa namna gani. Wengine wanazaliwa mzazi wao anakufa, labda baba anakufa. Wengine wanazaliwa katika mazingira magumu sana. Inawezekana wengine wanazaliwa wanakuta baba yao mzazi alikwisha kufa. Lakini pia tunazaliwa katika mazingira mbalimbali. Na shida ni hii moja, ndugu mtazamaji, rafiki yangu hapo ulipo, hakuna mtu anayechagua namna anavyozaliwa. Hakuna mtu, hatuna choice yoyote kuhusu ni wapi tuzaliwe, namna gani tuzaliwe. Nobody has a choice. Hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kubahatika kuchagua ni namna gani anazaliwa. Ndivyo ilivyo hata kwako. Hukuchagua umezaliwa wapi, hukuchagua uzaliwe namna gani. Ulizaliwa kwenye familia maskini, umejikuta hivyo. Ulizaliwa nje ya ndoa, ulijikuta hivyo. Ulizaliwa labda ukakuta baba yako hayupo, ndivyo ulivyojikuta. Ulizaliwa Afrika, ulizaliwa Ulaya, ulizaliwa wherever, ndivyo ulivyojikuta. Hujawahi kufanya uamuzi wowote, hakuna kikao kilichoamua uzaliwe wapi au uzaliwe namna gani. Kwa hiyo Yabesi akamkuta haya, na yalipomkuta haya, mama yake akampa jina. Kuna watu mpaka leo hii wana majina kutokana na maisha yao ambayo wameishi tangu kuzaliwa. Kuna watu wanajulikana kwa shida walizonazo.
Kuna watu wamekatiwa majina kwa sababu ya matatizo walionayo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Yabesi. Hata wewe mpendwa mtazamaji wa chaneli hii, inawezekana unajulikana kwa shida zaidi ya jina ulilopewa na wazazi. Shida yako inakutambulisha. Unajulikana kwamba we ni mgonjwa siku zote, unajulikana we ndio maskini siku zote, unajulikana kwamba we ndio tasa, we ndio unajulikana darasani kwamba we ndio kilaza, na majina mengine unaweza kupewa. Inawezekana hata jina lako halijulikani, unaitwa kilaza, unaitwa tasa, unaitwa mgonjwa, unaitwa mwathirika, unaitwa kwa shida ulionayo. Lakini ipo habari njema kwamba Yabesi alipogundua kwamba maisha anayoyaishi hayaendani kabisa na kile ambacho aliamini kwamba Mungu amemwekea, alipojua kwamba maisha anayoishi hayaendani na lile kusudi la Mungu, Biblia inasema alimlingana Mungu wa Israeli. Alimlingana Mungu wa Israeli akaomba ili kubadilisha hatima yake, ili kubadilisha mwelekeo wa maisha yake. Aliomba na aliomba maneno yafuatayo. Alisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Na Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Aliomba mambo manne. Kwanza aliomba Mungu ambariki kweli kweli. Namba mbili, aliomba Mungu amzidishie hozi yake, maana yake apanue mipaka yake, apanue mipaka yake. Na akaomba mkono wa Mungu juu yake, na akaomba Mungu amlinde na uovu. Aliomba mambo kama manne, na yale maombi yakabadilisha hatima yake. Tunaona kwamba alikuja baadaye kuitwa mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake. Alikuja kuwa mwenye heshima, mwenye kibali kuliko ndugu zake waliozaliwa vizuri. Akawa overtake wale ambao walikuwa na advantage, ambao walipata faida na marupurupu ya kuzaliwa vizuri. Lakini ni kwa sababu gani? Aliomba maombi, yale maombi yakapindua meza, mambo yakapinduliwa upside down, mambo yakapinduliwa kichwa chini miguu juu, kwa sababu tu ya maombi ya mtu aliyeamua kuomba. Ndugu mtazamaji, hapo ulipo Marekani, Uingereza, Russia, Tanzania, South Africa, we ni mweusi, we ni mweupe, uko kijijini, uko mjini, umezaliwa kwa hali gani, umezunguka na namna gani, unaweza ukabadilisha hatima yako kupitia maombi haya. Na maombi haya nina uhakika kwamba yatabadilisha maisha yako. Jina lako litabadilika, hatima yako itabadilika, mitazamo yako itabadilika, magonjwa yatabadilika kuwa uzima, umasikini utabadilika kuwa utajiri, ulikosa kazi utapata kazi, ulizaliwa katika familia au mazingira yenye laana, yenye vifungo, vifungo vitakuachia. Kuna watu walizaliwa kwenye familia ambazo watu hawazai, watu wengine hawaowi, hawaolewi, wengine wamezaliwa kwenye familia ambazo unakuta mazingira yale watu hawaendelei kabisa, hawajengi nyumba, hawasomi, ni watu wenye matatizo ya kurithi, wengine wana magonjwa ya kurithi. Lakini nataka nikwambie kwamba Yabesi alipoamua kubadilisha hatima yake kwa maombi na akajua Mungu wa Israeli anaweza kubadilisha maisha yake, Yabesi alipoomba mambo yalibadilika. Ndivyo itakavyokuwa kwako. Yabesi alijua kwamba Mungu wa Israeli aliyebadilisha maisha ya Sara aliyekuwa tasa, akabadilisha maisha ya Ibrahimu, akabadilisha maisha ya Yakobo akaitwa Israeli, akabadilisha maisha ya kina Hana na wengine wengi ambao walibadilishiwa maisha, walibadilishiwa hatima. Alijua kwamba huyu Mungu wa Israeli anaweza bila shaka kubadilisha hata maisha yake. Mungu wa Israeli anaweza. Hebu muda huu, wakati huu, nakwenda kuomba kwa ajili yako. Tarajia muujiza wako, tarajia kuona historia yako ikibadilika, tarajia kuona background yako ikibadilika, tarajia kuona maisha yako yakiandikwa upya, historia yako inakwenda kuandikwa upya, hatima yako inakwenda kuandikwa upya, unakwenda kuitwa jina jingine, unakwenda kufanywa mkuu, unakwenda kuwa overtake hata wale ambao walikuwa na advantages, walikuwa na faida mbele yako, walikuwa wamekutangulia kwa mambo fulani fulani. Kama ambavyo Yabesi alikuja kuonekana ni mwenye heshima kuliko hata ndugu zake, pamoja na kwamba licha ya kwamba alizaliwa katika hali iliyokuwa hairidhishi, iliyokuwa inatia wasiwasi, mpaka akapewa jina. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, namwombea mtazamaji huyu ambaye Bwana, kama Yabesi, yawezekana alizaliwa katika mazingira yenye huzuni, yawezekana amezaliwa kwenye familia ambazo zina vifungo, vifungo vya kutokuolewa, vifungo vya kutokuoa, vifungo vya kutokuzaa watoto, vifungo vya kutokuendelea, vifungo vya kutokufanikiwa, vifungo vya kutokusoma. Inawezekana kwenye familia yao, kwenye ukoo kwao, hakuna hata aliyewahi kuwa kiranja wa darasa. Inawezekana hakuna hata aliyewahi kuwa balozi wa nyumba kumi.
Inawezekana hakuna hata aliyewahi kumaliza form 4. Inawezekana hakuna hata aliyewahi kumiliki milioni 1. Na namwombea huyu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ukamfungue kama ulivyofanya kwa Yabesi, ukamfungue huyu ambaye yuko kwenye vifungo, aliyezaliwa katika mazingira hayo. Wengine Bwana wana majina ambayo walipewa kutokana na maisha yao. Wengine wanaitwa tasa kwa sababu hawajawahi kupata watoto. Wengine wanaitwa maskini kwa sababu hawana maisha mazuri, maisha yao ni duni. Na kuombea wewe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Bwana wa mabwana kufungue, Mungu wa Israeli akakujalie haya uliyoyaomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akubarikie kweli kweli. Bwana akaizidishe hozi yako. Bwana akakulinde na uovu wote, uovu wa aina yote, akakulinde na magonjwa, akakulinde na mabaya yote, akakulinde na ajali, akakulinde na vituko vya aina mbalimbali ambavyo shetani anafanya kwenye maisha yako. Bwana kaweke mkono wake juu yako, mkono wa baraka wa Bwana uwe juu yako, mkono wa uzima wa Bwana uwe juu yako. Magonjwa ya kensa ya kurithi, magonjwa ya kurithi yakakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Magonjwa ambayo yanafuata mtiririko wa damu, yanafuata bloodline, yakakuachie katika jina la Yesu Kristo. Vifungo ambavyo vinafuata bloodline vikakuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza ambazo zinakunyemelea kutokana na familia, kutokana na historia ya kifamilia, vifungo, laana za kifamilia, laana za kurithi, laana za ukoo kwenu zikuachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na majina yote mabaya uliopewa, iwe ni kwa kuzaliwa, iwe ni kwa sababu ya maisha uliowahi kuishi, hayo majina yakafutike. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko ndugu zako. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko majirani zako. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko wafanyakazi wenzako hapo kazini ulipo. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko wafanyabiashara wenzako. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko watu wote uliosoma nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana akakufanya mwenye heshima kuliko mabinti wenzako, kuliko vijana wenzako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana akakufanye mtumishi mwenye heshima kuliko pengine watumishi wenzako. Bwana akabadilishe jina lako. Bwana akabadilishe hatima yako katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu. Pokea muujiza wako, pokea neema ya Bwana, pokea baraka za Bwana. Bwana akubarikie kweli kweli. Bwana akaizidishe hozi yako kuanzia sasa kama Yabesi. Mkono wa Bwana na uwe juu yako, na Bwana akakulinde na kila uovu, akulinde na huzuni, akulinde na misiba, akulinde na majonzi, akulinde na matatizo mbalimbali. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Muujiza ni wa kwako, ndugu mtazamaji. Maisha yako yanabadilika, historia yako inakwenda kuandikwa upya kama umefuatilia maombi haya kwa imani. Iwe hivyo, na Bwana akujalie yote haya tuliyoyaomba kwa ajili yako, kama Yabesi, kama ilivyokuwa kwa Yabesi. Kama Yabesi, Bwana akupe jina jipya. Kama Yabesi, Bwana akufanye kuwa mwenye heshima kuanzia sasa. Aibu, fedheha visitajwe tena kwako. Aibu, fedheha, magonjwa visitajwe tena kwako katika jina la Yesu. Amen. Ubarikiwe sana. Mimi ni mchungaji Innocent Moses, nilikuwa nakuletea ujumbe huu. Endelea kufuatilia channel yetu ya Living Hope. Endelea kushirikisha, endelea kuview, endelea kusubscribe kwa wale ambao bado hamjasubscribe, na uendelee kubarikiwa sana na mafundisho haya na maombi haya yakabadilishe maisha yako. Yesu Kristo wa Nazareti akubariki sana sana. Kwa heri na kupenda.